Majorité wenye kuwa kwa utawala, wenye kuwa kwa opposition na société civile. Swali ni hili, kwa nini Kadima anakataa kufanya audit ya fichier électoral? Ni kwa sababu anajua kwamba wataétaler wizi wake na itaonekana waziwazi kwamba analenga kuiba. Ni ile anaogopa. Na mimi ninakuambia hivi, mimi Maungano Kihyoka Maki, ukishanichukua mimi hapa Uvira, unakamata kwa mkono wangu wa kuume unamuweka huyu Mahuno Kamba za Paul, kwa mkono wangu wa kushoto unamuweka ndugu Espoir Kalolo, nyuma yangu unamuweka Professeur Devos Kitoko, na mbele yangu unamuweka President Eli Martin Fayulu Madidi. Leta wakandida wote wa Union Sacrée wenye unajua. Mimi Maungano kwa 15 minutes niko capable kugifler kila candidat wa Union Sacrée sawa sawa. Hakuna candidat wa Union Sacrée mwenye anaweza kukuwa na kitu cha kuprésenter kwetu. Na ukipenda utuletee Felix, mimi Maungano Kihyoka nina uwezo wa kumunyoa Felix kipara na wembe na ndevu. Ni kusema kama uko Mkongomani ulitoka kwa milima mikuu au kwa village, mtu akikwambia kama takunyoa na wembe, ni kusema na kuweka chini yake. Felix hawezi kuwa na bilan ya kuprésenter kwa Wakongomani. Hatuogopi, hapana. Asante.
Ndio, tunashukuru kwa swali. Kwa kuongezea swali la mheshimiwa ni kusema tu hakuna uchaguzi utafanyika mwa hii pays kama habarespecte condition na revendication za opposition. Tumeshimama na tumezipana na ni lazima waziheshimie. Hawatapeleka Wakongomani saa vile tu ma mouton ama vache ze wanapeleka kwa abattoir, hapana. Hiyo wakati imeshapita. Karibu kwa swali. Merci.
Naam, jambo tena. Bon, partant na constat ambayo ECiDé imefanya, swali la kwanza ni kutaka kujua ECiDé inakuwa na hofu gani partant na kugundua kwamba mtu ambaye yuko ku CENI, ku Cour constitutionnelle, ku ministère des Finances, ku Banque centrale ainsi de suite, wote ni watu wa kabila moja. ECiDé inakuwa na hofu gani kwa raia wa Kongo baada ya kugundua kwamba kuna watu wengi ambao wanasimamia nafasi ndani ya gouvernement ya Kongo na ni watu wa kabila moja? ECiDé inakuwa na hofu gani kwa Wakongomani? Na swali la pili ni partant na hii constat mliofanya ya waenrôlés, surplus ya waenrôlés. Mmegundua kwamba waenrôlés waliongezeka zaidi ya 2435 waliongezeka. ECiDé inakuwa na hofu gani partant na hii surplus ambayo imeongezeka ku enrôlés par rapport na 2016 na hii année ambayo ni 2023? ECiDé inakuwa na hofu gani? Nashukuru.
Tajibia swali la pili, alafu executive provincial ataendelesha kuhusu hii nombre ya waenrôlés ambayo imeongezeka. Tutapréciser kwamba plan kwanza ya UDPS, ya Union Sacrée, ilikuwa ni kupunguza nombre de sièges mu maentités zote ze banayua kama hawawezi gagner facilement, na notamment mwa zile mamilieux za résistance. UDPS najua kama Uvira inakuwaka ni ville ya résistance, ni territoire ya résistance. Banayua kama hakuna walifanya kwa Uvira na hawawezi gagner. Raison pour laquelle wakati wanafanya ile nettoyage yao walifanya na barafiki yao ba UDPS baleta Afrique du Sud na Malawi, wakati balibaleta balifanya toilettage moya yenye ilifrapper. Tulikuwa tuna atteindre, tulikuwa au-delà 350 000 batu wajienrôler Muvira, nombre ilikuwa ya mingi sana, lakini wakati balifanya ile toilettage bakasupprimer masauti za mingi. Kama sisi tumesema baafficher mu maconditions zetu, tunasema baafficher majina, watu wajue nani mwenye balivuta, nani hawakuvuta. Nye bote gisi muko hapa, hakuna mwanayua kama tavoter, hakuna mwanajua sababu walifanya toilettage na bakakatala kuafficher ile majina. Alors sisi tukasema il faudrait baafficher Pour que pakwe macontentieux, batu waende kurevendiquer, aseme hapana, mie balivuta et pourtant niliwezaka jienrôler limoya, sikujienrôler mara pili na siko mineur. Donc ni ile. Alors hofu inakuwa namna gani? Kwanza sisi Uvira kwa kupitia hii toiletage ambao wamefanya ndio ilitupeleka sie kupoteza tena hii siège. Na raison ya pili, le fait que Uvira tuna résister, hatuko d'accord na pouvoir en place. Banasema ni milieu yenye iko défavorable kwetu, banatuvunja siège moya, banatupunguzia badéputés. Siège yetu ilienda Kabeya Kamwanga. Kabeya Kamwanga haiko sa Sange. Kabeya Kamwanga ni pori, watu washakimbia na njala kwabo Tshisekedi, mais kuliongezeka nombre de sièges. Unaweza ukaexpliquer? Hakuna gisi. Uvira nombre yenye ilikuwa tulijifaire enrôler à 95% selon rapport ya CENI. Comment tulijifaire enrôler à 95% mais banatupunguza siège, mais tunapoteza badéputés? Pourquoi ile haiwezi tuinterpeller na tujue kama uko complicité ya bwana Tshisekedi? Pourquoi tulishindwa hata kuconserver basi ile nafasi yetu, tubakie na ile nombre ya badéputés, lakini tunaipoteza? Ni ile sisi hatuna boga, lakini boga crainte ambayo tunakuwa nayo ku pouvoir en place ni kutaka kueffacer Uvira mu histoire ya république. Njo oga wetu ule. Sous Felix wanafanya mbinu zao, wanaannuler vile. Sous Felix wanafanya mbinu zao, wanatoa, wanapunguza badéputés, na msishangae yengine atatokea sous Felix, sababu anajua kwamba hakuna kile ambacho anaweza kuya nacho kwa convaincre raia wa Uvira. Asante.
Umeuliza swali mbili, nitaanzia kwa hii, nitaongeza kitu kidogo tu, ninajibu swali la pili. Wandugu wapenzi, nyinyi muko waandishi wa habari, na muandishi wa habari anakuwa ni msomi, ni mtu mwenye kuexpérimenter, ni mtafiti. Hamko wa kulogota habari barabarani, hapana. Mlifuata habari ya Commission africaine pour la supervision des élections. Walisema namna gani kwa ripoti yao? Walisema waziwazi ya kwamba CENI iligabua makits, iligabua mamashini za enrôlement kwa wa personnalités wa Union Sacrée kusudi wavimbishe nombre ya wa enrôlés ndani ya macirconscription zao. Ni kusema ya kwamba hii nombre yenye iko hapa ya 43 955 181 personnes ni ya uongo, iko fabrication. Mujue ya kwamba kwa territoire yote mzima ya Congo, sisi Uvira tulikuwa classé parmi les meilleures villes zenye zilikuwa enrôlées à 95%. Swali ni hili: namna gani sisi ambao tulikuwa enrôlés à 95% tunaweza tena kushushwa chini, tunaweza kunyang'anywa siège moja? Ile ndio question iko kujiposer. Ni kwa sababu iko déjà calculé, mu machine c'est déjà fini. Unajua, mimi nilitumika sana kwa territoire ya Fizi, na mu territoire ya Fizi kunakuwa wakati mumesongea ugali na nyama, mko watoto wa nyumbani, munaikalaka pale, mama anagabua nyama, anawapatia ugali na analeta nyama kusahani, anapatia kila mtoto. Wanasemaka hivi: "Yobeno, obeonge, yobeno, nobe, yobeno, iyo menawaya." Ni kusema yako hii na weye yako hii na weye yako hii, munabakia na supu. Kama kuna kuja mgeni mwenye naye iko na njaa ya kukula kuugali, atakuta nini? Atakuta nini? Atakuta supu msahani. Ni kwake kuangalia kama atakula ugali na supu au ataacha. Ndio hii élection ya Felix. Jameni, nani mtu mwenye anaweza enda kwa hii élection? Woga wetu ni kwamba kwanza Uvira, hofu yetu ni kwamba Uvira hatuna wafanyasiasa. Wote wafanyasiasa wenyewe tuko nao Uvira ni watu wa Felix, si vile?
Je, wao hawezi kuona kwamba Felix kweli anawapatisha haya? Sasa hivi watasema nini? Wakati kwao wanawanyang'anya hata siège zenye walikuwa nazo. Wakati kwao ilikuwa ni vile, leo tunakuwa ni commune. Hawawezi kusikia hata haya. Na unaona wanakuja na machafu na wengine na matumbu, watapostuler. Nikusema wao hata tukuwa na siège moja tu watapostuler, twende tu. Nafikiri ya kwamba watu ambao wangelikuwa wa kwanza kurejeter processus électoral ya Felix ni sisi Uvira, kwa sababu tumegandamizwa sana. Mtu mmoja wa Uvira alisema, wa Union Sacrée, alituambia, aliwaambia nyinyi watoto wa Uvira, wa baba na wa mama wa Uvira, alisema hivi: nyinyi watu wa Uvira, kama hamumkubali Gisaro kama ni Mkongomani, hamutapata barabara. Hamukumbuki yale maneno? Eske hamuyakumbuki? Eske barabara mliipata? Kwa sababu nyinyi watu wa Uvira mnakuwa na kiburi, hamkukubali Gisaro kama ni Mkongomani, barabara hamkuipata. Na kesho atawaambia nyinyi watu wa Uvira, kama hamtoi Felix Mavi, hawatawapatia barabara, hawatafanya curage ya Mulongwe. Na mimi najua watu wa Uvira hamtakubali kwa sababu mnakuwa na kiburi na mtabaki vile. Wale watu ndio tutabaki nao, ile ndio régime tutakuwa nayo. Ni kusema ya kwamba sisi hatuko d'accord na haya mambo ambayo Felix anafanya kwa kuangamiza na kugandamiza nchi yetu. Swali lingine uliuliza kwamba sisi ECiDé tunakuwa na hofu gani kuona kwamba hivi vitengo vyote vya processus électoral, hii chaîne ya commandement ya opération électorale, ya financement ya processus électoral na ya sécurisation, vyote vinabebwa na watu wa kabila moja. Hofu yetu ni kwamba hakuna mtu ambaye anajiita kuwa kiongozi ambaye anaweza fanya ubandia kama vile na huu. Tunakuwa na kabila 450. Wao unakamata tu kabila moja na kuambia kwamba réunion za élection wanazifanya leo Mchiluba. Kwa nini ikuwe vile? Je, kulikosekana Wavira ambao wanaweza enda nao hii processus électoral? Je, kulikosekana Wafuliru? Kulikosekana wengine? Ni kusema ya kwamba ni mtu mwenye d'abord anajaa tribalisme, ni mtu mwenye anakuwa na ile moyo wa uuaji wa kuzika nchi. Ndiyo maana sisi tunakataa, hatuwezi enda kwa hii élection ambayo déjà iko mumfuko ya mtu, inakuwa kama vile ni kondoo yenye kubebwa machinjoni na iko inaona. Hatuwezi enda fanya ile. Sisi tunakuwa na huba kubwa sana na hamu kubwa sana ya kuongoza hii Kongo ili tuiokoe, ili tuonyeshe kwamba kweli kweli nchini Kongo kunakuwa wale Wakongomani ambao wana akili timamu, wana dhamiri safi ya kuongoza wengine watu kama vile wanadamu. Hatuwezi enda kwa hii kwa sababu unajua Felix anakuwa na woga gani? Felix anapotembea Kinshasa, nchini mote Kongo, wakati President Fayulu anapita, wanaita President Fayulu Président élu, Président élu, Président élu. Na wakati Felix anaita, anafika, wanamuita namna gani? Wanamuita moibi, mwizi, na kila mtu anapaswa kusikia kwamba yale yanamuuma. Sasa anatafuta kwamba tumshindikize ndani ya ule wizi ili aje kusema kwamba niliweza élection na Fayulu alikuwa ndani na Maungano Kihyoka alikuwa ndani, nimewapiga wameshindwa. Nawaambia kwamba hata mimi mwenyewe Felix hawezi kunishinda. Kama mimi wananiteua nikuwe rais, nigombee urais, Felix hawezi kunishinda kwa sababu hana kitu cha kuprésenter kwa Wakongomani. Sasa kwa President Fayulu itakuwa namna gani? Hiyo ndio inakuwa tatizo ya Felix. Asante sana.
Ndio, tunashukuru kwa majibu. Sijui kuna swali lingine? Kuna swali lingine?
Oui, merci beaucoup kwa swali. Jina yangu ni Salvador Amsini Banyochize Salvador. Niko journaliste wa media nje wanaita Vox Mundi TV. Kufuatana na hii discours ya siku ya leo, nasikia muna tunaongelea kwa ajili ya processus électoral. Vraiment, j'encourage cela. Et aussi, j'aimerais savoir de plus kuko majorité na opposition. Alors, hapa tuko kwa opposition. Mais munasema que amutaenda kudéposer ma candidature au moment où kuko fraude ya processus électoral. Et par là, j'aimerais savoir de plus. Kuko maparti ziko opposition lakini hazikusema juu kuko fraude hatuta déposer candidature yetu. Mais tuko vijana, tuko viume, tuko na nguvu, tunajua ya kwamba tukidéposer candidature kule mbele tutatetea nchi na kusema que ile position, ile candidature, ile fraude ya processus électoral ikuwe salama. Na wakati ninyi mnasema mnajiita washujaa, tunasikia ndio mnaita mko washujaa, kisha mnafika ku dernière minute mnasema hatuta déposer parce que kuko fraude électorale. Par là, étant des hommes forts, mungepasha kufanya hivi, mfano tunasema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini tungependa kujua zaidi, hata étant des hommes forts, nini ambayo inawatuma ku minute ya mwisho munasema hatuta déposer, wakati mnaona kama raia inawategemea nini na nini, mkienda mkidéposer kisha mnasema kukue fraude, kusikue fraude, tutatetea raia. Ninjo raia inatumainia selon idéologie. Kisa ni nini ya kusema ya kwamba hatuta participer parce que ko fraude, wakati ninjo mtenda pambania ile fraude isikue na mkiparticiper, même si fraude ikue na mna participer, lakini mutapambania fraude isiendelee. Ndio ilikuwa swali yangu. Mimi niko journaliste wa Vox Mundi TV en média en ligne.
Kabla mheshimiwa hajajibu, je pense que ulifata exposé ambayo amefanya hapa mwa hii mutwa processus ambayo tunakuwa nazo ama hii nani tatu tunakuwa nazo vyumba vitatu ambayo inatusaidia kwa kwenda kwenye élection. Aligusia hii opération électorale na kasema gisi opération électorale sai inakuwa concerne beaucoup plus na CENI na Cour constitutionnelle. Hii Cour constitutionnelle leo inaongozwa na Kamleta wa Kasai, CENI inaongozwa na Denis Kadima wa Kasai. Financement ya opération électorale ambayo inahusika sana na ministère ya finance na Banque Centrale. Kazadi ambaye ni ministre wa finance anakuwa wa Kasai. Banque Centrale inaongozwa na Kabedi wa Kasai. Unaenda kusécurisation ya processus électoral ambayo na pale ambao wanahusika zaidi ni ministère ya intérieur na ministère ya justice. Ku justice kule unakuta kwa Mutombo wa Kasai, unaenda huku ku intérieur Kazadi wa Kasai, na ka insiste kusema na ni ukweli, chaque réunion interministérielle iko nafanyika juu ya élection, pako wanaongea tu Mchiluba, pengine hawiko concerné. Munataka twende ku élection batuone tulipostuler au munataka twende ku élection pour que tulete changement ku pays? Moi je crois que ni sisi Wakongomani kujiuliza, ni kuprendre conscience. Wewe na wewe pia uko Mkongomani kama sisi, tukamate ma action ensemble za kusema kama hii processus iko corrompu na hatuwezi accompagner.
Asante. Sijui kama ndugu journaliste na wewe ungelijibu kwa ile question ambayo tumekuuliza. Je, unapenda twende ku élection ya kufuata mouvement ya kupostuler au unapenda twende ku élection ya changement?
Oui, merci beaucoup kwa swali yako. Na mimi nilikuwa nataka kuongezea kidogo najibia ile même swali yako niposer directement ici. Alors, ningesema nini? Wakati baba munyumba anakuwa dominé na mwanamke, réaction yake inakuwa ni nini? Ni swali yangu kwanza ile. Ukinijibia ile, tutadévelopper sujet.
Asante sana. Tusitoke mu malengo yetu, sawa? Tusitoke mu malengo yetu. Najua kwamba kiini changu mimi Maungano Kihyoka kupostuler ni kwa sababu nataka sura ya Uvira ibadilike. Kiini cha Président Martin Fayulu kupostuler ni kusudi Kongo ichanger, Wakongomani waishi maisha Inayofaa. Hatupendi kupostuler kwa sababu tu na mimi nikuwe numéro sijui numéro combien mu élection. Hapana, lengo langu ni kupostuler Président Martin Fayulu achaguliwe na Wakongomani na awe président. Maungano Kihyoka Maki achaguliwe kuwa député national na asiéger. Mahuno Kambaza Paul achaguliwe kuwa député provincial na asiéger, lakini hapana kufuata mouvement. Kama ulipata loi électorale ambayo CENI ili-initier, article 47 alinéa 3 ya loi électorale inasema hivi: le vote semi-électronique combine l'utilisation du bulletin papier sécurisé et le comptage manuel en même temps avec un dispositif électronique de prise en charge du processus de vote, d'agrégation et de transmission des résultats. Ku alinéa 5 wanasema hivi: en cas de divergence des résultats issus de dépouillement manuel et ceux du dispositif électronique, la Commission électorale nationale indépendante procède aux investigations et à la correction de l'erreur au niveau du centre local de compilation des résultats. Ni kusema hivi, wakati tunafanya élection, watachagua, watakamata masauti zenye ziko déjà mu machine à voter. Zile macomptage tumefanya manuellement hazitakuwa considérées, na tunajua déjà kwamba Kadima aligabua kwanza mamashine mu watu wake, sini zile marésultats zitakuwa transmis déjà. Élection itapitika usiku na asubuhi déjà wanakuwa wamemaliza. Wewe utasemea wapi wakati déjà hapa ku Cour constitutionnelle ni Muluba, wakati déjà sijui ANR, sijui PNC, yote ni Waluba, wana kubali sheria ya Felix, wakati sijui sécurisation wote ni kabila moja. Wewe utasema nini tena? Ni kusema utakuwa kondoo yenye imejibeba machinjoni, unakubali kuchinjwa. Kwa nini nijibebe? Swali ambalo tunafaa kujiuliza ni hili, ndugu zangu, kama kweli Felix hana woga, kwa nini anakataa audit ya fichier électoral? Kwa nini anakataa wasiaudite ile fichier? Kwa nini? Kama kweli kweli iko mwanaume, si audite hii fichier hapa? Dossier yangu iko tayari, dossier yangu iko au grand complet. Hata saa hii kama Kadima tu anasema kwamba audit ya fichier électoral itakuwa par un cabinet extérieur, nitabeba dossier yangu kwenda kupostuler. Ni kusema tuko tayari kwa uchaguzi, lakini siwezi enda kuentériner wizi kwa sababu itakuwa ni kucontribuer kwa mateso ya Wakongomani, itakuwa ni kuzika nchi Wakongomani. Jameni, muangalie kwenye tunakuwa leo, ni muinchi gani? Jana mulisikia kwamba ndugu yetu Chérubin Okende Senga alifariki. Alifariki namna gani? Cour constitutionnelle inamuinvite, inamwambia kwamba ukuye udéclare mali yako yenye ulipataka wakati uko ministre. Question ni hii: nani ministre mwenye alishakatoka wakamwambia ende déclarer mali yake, lakini wamemfuata yeye kwa sababu ni wa opposition. Anaenda na chauffeur wake na garde, anafika ku Cour constitutionnelle, iko kama vile Kiza Muhato ananiinvite, nachia gari pale, kisha wananikidnapper, kesho wanakuta nimekufa. Nani ameniua? Uko na jibu kwa ile swali? Ni kusema ya kwamba tunakuwa kwa muda, kwa wakati ambao Felix anataka kujiimposer kwamba hakuna mwingine mtu mwenye anaweza kusimama na akasema, lakini tunasema hivi, hii nchi ya Kongo haiko nchi ya Felix, hapana. Hatutakubali atutie mfuko yake na atukandamize, hapana. Tutasema, tutaandamana na tutapatana naye, atafika kwa kibambazi. Yesu ni beto, ile beto yake hata itoboa. Asante sana.
Ndio, najua muda wetu na repa, sijui kama kunaanza kwa swali la mwisho. Ni je crois ni conférence de presse yenye iko exclusivement kwa journaliste, waandishi wa habari. Hatutapatia mwenye haiko mwandishi wa habari parole. Kama hakuna, najua tunaweza tukapumzika na tukaachia hapo.
Labda ningeliwauliza sasa nyinyi wa baba wa Uvira, nyinyi mnakuwa na shauri gani? Nyinyi waandishi wa habari, kwa haya yote nimewaeleza, mnatuambia nini? Tukubali tumshinikize Felix aende kuiba na pamoja na sisi tuingie na sehemu mfumo ya kupostuler? Ndio ile mnatushauri tufanye? Mnajua mimi niko villageois, niko wa vijijini. Wakati mko mnapigania kitunga na mwenzako, mkishapigania kitunga na mwenzako, kwa sababu yeye ndio iko na kitunga, ananyamba kwa ile kamba za kitunga. Wakati ananyamba kwa ile kamba ya kitunga, ni kusema ya kwamba hapendi uende na kitunga. Kenye utafanya na weye ni kunyamba mkitunga sasa, kwa sababu yeye anaweza supporter harufu ya mavi yake akabeba ile kitunga, lakini wakati na wewe ulichanyamba mkitunga, hata supporter harufu ya mavi yako, na atakwambia sasa, yeye ataanza kwanza kutoa, atasukula kwanza kamba, anatoa mavi yake, kisha tena kuambia na wewe utoe mavi yako kwa msaa, mnagabula venye viko mkitunga au mnatia sasa chakula mkitunga. Ninawaambia ya kwamba hakuna élection itafanyika kama hawaya auditer fichier électoral. Ile élection haiko, na kama Felix anaifanya, tunajua kama alishakafanya milice yake, alishafanya milice, mnajua vile iko na milice yenye wanaita Brigade Spéciale de l'UDPS, c'est sa milice propre yenye iko encadrée na la police na FARDC. Kama atafanya élection ili awe président wa ile brigade spéciale, sawa, lakini kama ni élection ya Congo, ile élection haitakuwa. Na nimesema ya kwamba wenye wanaweza kuwa wa kwanza kurejeter processus électoral ya Felix kwa jinsi iko corrompu, kwa jinsi déjà iko entaché na mairrégularités za mingi, ni sisi watu wa Uvira, kwa sababu sisi tumekuwa wa victime kwa hii processus, kwa sababu yeye mwenyewe anakuwa na dhamiri kwamba Uvira hana watu, anajua vile kwamba Uvira hana watu, na ndio maana unaona kwamba mauaji yanakuwa, hakuna mambo tunabénéficier kwa wakati wa uongozi wake, ni mapigo tuko tunapata. Asante sana.
Ndio, asante.
Oui, merci. Moi, c'est Mustafa Amisi Issa, je représente l'actualité Uvira.net. Swali yangu nilitaka kuuliza, je crois que watu wanatufuata hapa, position yenu étant ya Martin Fayulu, mpaka dakika hizi tulikufata mara nyingi sana, watu wanakushindikiza, unatembelea watu pamoja na Bwana Kambaza, tukakuwa tunaona kama si 100% mwe wawili mshapeleka seyo ya Uvira, na iko moja ku national, mwingine ku provincial. Sasa bale watu wenye walikuwa wanawafuata mweye mpaka wakati hii, unawaambia message gani? Tusivote, tuikalie kunyumba, kwa sababu mshatuonesha ile maprocessus iko mzuri, eke kuko wengine mpaka saizi wanatia macandidature yao. Njo mtuambie tu kitu moya, kama population mnawaambia basichagule ama wafanye nini hasa?
Kabla mheshimiwa haja intervenir Maki, nitapréciser kidogo tu. Ukifanya utafiti mubajaji, munjia, mahali pote kunakuwa mkusanyiko ya watu, watu wengi wanakwambia sitaenda kuvoter. Unamuuliza ni juu ya nini? Anakwambia kwanza, mie mwenye avotaka hapitaki, nilivote mu 2018 président Fayulu habakumuweka, ndaenda voter juu ya nini? Anakwambia mie kwa kupata carte d'électeur nilipa franga, sitaenda voter. Na kufuatana na hayo yote nakia conclure na kuambia kwamba hakuna venye betuchagula balitufanyia, nao mwenye balinommer hakuna balifanya. Mais aussi mie mu 2018 nilikuwa candidat député national, nilikuwaka élu hapa Uvira, nilifanya recours yangu mpaka Cour constitutionnelle Kinshasa. Huu nilikuwa najua kwa gisi nilikuwa nafuatilia dossier Moise Nyarugabo na Bitijula bangelikuwaka invalidé mwa mubale na mimi nakuwa pale. Est-ce que niko mu assemblée? Pourquoi twende mu élection kila siku za kuvunja wakongomani mioyo? Najua maamuzi ambayo tunakuwa nayo sisi yako wazi. Sisi hatuboycotter élection. Sisi tunasema twende kwa élection, lakini twende kwa élection yenye règle du jeu inakubalika na watu wote. Hakuna kwenda kumatch de bisha kuwa déjà mfile alafu twende kumatch. Hakuna kwenda ku élection yenye mtu ashaweka mfuko yake kisha nabambia tu mwende mshindikize. Hatutaki. Nilichaguliwa mu 2018, siko mu assemblée, na hatutaki tena tuvunje mioyo watu. Raison pour laquelle ikiwa mlifata gisi exécutif alisema Maki, ni kutaka tu prendre conscience sisi wakongomani ambao tuko hapa na nyinyi wapasha habari, ili tuangalie mbinu gani utafanya ili uchaguzi usifanyike na fichier yenye iko corrompu.
Wandugu wapenzi, niliwaambia ya kwamba sisi ECiDé, mimi Maungano Kihyoka Maki, nilikuwa mu cabinet ya conception ya programme ambayo Président Martin Fayulu Madidi atatumikisha kwa 2024 na tulimaliza planification yote. Muniambie nani mtoto wa Uvira mwenye naye alienda mu parti yake wako déjà na programme yenye président wabo naye atatumikisha? Mtuambie tu umoja. Tulienda Kisangani na Mahuno Kamba za Paulo, ile programme ya président ilikuwa validée. Tous les problèmes du Sud Kivu, tuko wa chercheur, tuko wa scientifique, tulicollecter ma information zote na vitu vyote déjà viko planifié. Muniambie tu politicien gani wa Uvira mwenye munajua nabo balishaenda kwa Felix wabo wakafanya planification ya mandat ya Felix, kama tu haiko kumfuata, soit biko wanaiba pesa na yeye, soit biko wanaua watu pamoja, soit wako wanaharibisha nchi pamoja. Ni wale watu wenye kufuata Felix. Kisha uangalie wale watu ambao tumbukia vile, wale watu wenyewe wanatutegemea sisi kuchanger nchi, twende tupostuler mu processus yenye iko déjà corrompu. Eske hamuoni kwamba ni kutesa wale watu? Mimi ninawauliza jameni, eske hii hali ambayo tunayoishi ndani tunaifurahia? Eske tunaifurahia jameni?
CENI imeonekana kuiba 10 000 voix ambayo imeisha kuwa imeisha ibwa. Je, tutaka tujue, je, imeibiwa aje? Je, ni kwa sababu ya mastatistiques mlifanya pale ama aje? Ukaonyesha bilan ya chef de l'État kwamba depuis alianzia hayafanya kitu, angaliki na mandat tu moya depuis 2018 mpaka sasa. Je, unaweza kaniambia mtu mwenye alilima shamba yake miaka 5 juu ya mwaka mmoja anaweza kaweza? Jibu utanipa baadaye. Nikapenda tena kufahamu yengine zaidi, umesema ni sa vile maoni nitaka kutoa, tuko mu pays yenye iko démocratique, liberté d'expression iko, chef de l'État ni autorité suprême de la nation, yeye ndio wa kwanza, autorité suprême de la nation. Conseil gani unaweza kupatia population yenyewe uko nayo hapa, uko na hutubia, wanasikia wakati unazungumza kwamba wakikutia fasi na Tshisekedi unaweza kumnyoa kipara. Je, ni manière ulipenda kusema kwamba wewe umesoma zaidi yake Ama aje? Nitaka kuelewa zaidi kuhusu swali hizo, na vile vile ukazungumza ingine swali ya kusema kwamba CENI wakati wako naingia mu réunion wako nazungumza Chiluba. Je, haiko ingine cacophonie nataka kuleta kwa sababu tusha observer mavita mafasi ambayo na gangréner surtout partie est ya Congo ya makabila, par exemple hapo Bwegera Warundi na Wafulero inakuwa ni fuyo. Je, na wewe haiwezi kawa nayo yengine tatizo kubwa kusema kwamba Fulero na sie tujigabule ama aje? Je, haiwezi kawa tatizo? Nadhani jo hivi itakuwa ni vizuri zaidi na tu expliciter ile majina ambayo umetia pale. Rose Mutombo, niliona ministre wa justice et garde des Sceaux na banque. Je, kusema maana yake wale wote ni wa nani? Ni wa Waluba, wakati kuko wengine watu wa partie est ya Congo yenye wako natumika mu gouvernement sasa ya Felix Tshisekedi. Nataka kuelewa zaidi kuhusu hayo.
Asante, labda nitazungumza tu kidogo, nitakuwa mfupi kuhusu haya majina ambayo umeona hapa. Unajua katika gouvernement munakuwa kama ministère za mingi, mais munakuwa kama ministère clé ze banaita kwa Kifaransa ma ministère régalien. Zile ministère njo inchi yote, na notamment hizi ministère zenye uliona alipatia bandugu ba espace moya naye. Eske tusiseme, eske haiko ukweli? Haujui Mutombo ni wa wapi? Haujui Kazadi ni wa wapi? Haujui Kamleta ni wa wapi? Eske hamjui wote hapa kani Bakasai? Bakasai pourquoi njo banakuwa hizi ministère zote ni zao? Sisi kama tunaisema haiko kusema kama tulifabriquer majina. Uende ku Banque Centrale utajua, utaona kama nani mwenye iko pale. Kabedi iko pale ku Banque Centrale na wengine. Donc haiko question ya kusema kama tunasema juu ya haine wala tribalisme, mais tunarappeler juste venye Felix yeye peke alisema ama manomination alifanya. Na kuhusu mandat, kama unaweza ukashimama ndugu, hakuna mtu wanachagulaka. Hata hapa tuko hapa tukifanya association tunasema huu baba hapa anakuwa président wa association yetu kwa mandat moja, mais atairenouveler. Hatuwezi mchagula na hakuna vya alifanya kwa mandat ya kwanza. Tutamchagula en fonction ya venye alifanya mandat ya kwanza pour que amalizie mandat ya pili. Niambie nini venye Felix alifanya mandat ya kwanza pour que tumchagule tumpatie mandat ya pili? Kabila le père wakati aliingia ku pouvoir alimaliza miaka ngapi pour que apatie soda $100? Nani mwanaza njibie? Alimaliza miaka ngapi? Mais hivi soda kwa apata $75. Mwalimu banamshusha banamkata tena mshahara ye peke. Na maprojets zote alisema projet 145 territoire nini vyote ye peke. Tshilejelu, Porobanana zote bo peke bana détourner. Tusiseme, moi je crois que ni mambo yako wazi. Felix ameshindwa, ameshindwa wazi, penye anatafuta ni prétexte na bref projet. Kama unataka uyue mtu mwanayua sema ku télévision, fata Felix. Projet zake zote ni ku télévision, réalisation zake zote ni ku télévision. Merci.
Alors, swali zako ambazo umeuliza ndugu Roger Seko wa Uvira FM zimeniletea uchungu sana. Cha kwanza nilitaka nijue kusudi rais wa nchi afanyie wakongomani au wananchi kitu, il faut akuwe na mandat ngapi? Il faut awe na mandat ngapi? Mimi nilioa tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka wa 2010, le 4 septembre 2010, na le 3 juin nilizaa mtoto. Kwa nini sikungoja miaka 5 pour que nizae? Il faut attendre combien de temps pour que utumikie watu? Soit hauna nguvu za kuzaa, soit ulioa mke mwenye hazalaki. Faut accepter. Et si tu es fainéant, il faut renoncer. Félix, c'est un incompétent. Félix, c'est un incapable. Félix, c'est un irresponsable. Nafikiri unanisikia. Ni kusema ya kwamba hatuwezi kutegemea uongozi bora wa nchi yetu kutoka kwa Felix. Ni mtu mwenyewe hana nguvu za kubadilisha maisha ya Wakongomani. Si yameonekana wazi? Utuambie ilifo kungojea miaka ngapi ili tujue kwamba atasaidia Kongo.
Kwetu ni Kiugama, kwetu ni Kiliba, niko Mfuliru. Unaponiita Mfuliru inakuwa ni ukabila, inakuwa ni ukabila. Ninaposema kwamba huyu Kadima ni Muluba, cousin yake ya Felix, ni ukabila. Sasa ni Murundi basi ndio furahi, niseme kama ni Murundi, niseme kama ni Mnyarwanda? Kwa nini kiongozi ambaye ataongoza nchi anaweza kukamata processus électoral yote anaitia mu chambre yake? Je, kweli yule ni mtu mzima? Anakamata opération électorale anaipatia Kadima, CENI Kadima, na Cour constitutionnelle anaipatia Kamuleta, wote ni Waluba wa kwao. Anakamata sijui financement ya opération électorale anaipatia Kazadi, ministre wa finance, anaipatia Kabedi, huyu msika, huyu mama wa Banque Centrale, wote ni wakwao. Kulikosekana mwingine mtu Uvira? Ni kusema Nord Kivu huko hakuna watu wanaanza kuchunga Banque Centrale au wanaanza kuingia mwa hii. Kama Kongo haiendeki, wanaangalia ni kichwa. Kama kichwa haina capacité na haitaongoka. Équipe kama capitaine, kama umeshindwa kupanga wajoueur ndani ya uwanja, hata kama wajoueur wanaweza kuwa wanajua kucheza namna gani, mtapigwa. Nafikiri umenielewa. Umeuliza swali lingine la kusema kama mimi nimesema kwamba Felix Tshisekedi nitamunyoa na kipara, nitamunyoa kipara na wembe. Unajua nyinyi wa vijana wa génération Android mnakuwa na matatizo kwa sababu hamkukomalia vijijini, mumezaliwa tu hapa mjini na hamjui mambo yanakuwa namna gani. Mtu anaposema kwamba atakunyoa na kipara ni kwa sababu ni kusema kwamba unakaa ndani ya miguu yake, unakaa ndani ya miguu yake na yeye anakunyoa. Mimi ninakuambia hivi, kwa expérience zozote, mimi wakinichagua niwe rais, nigombee urais, Felix hawezi kunishinda kwa sababu hana bilan ya kuonyesha Wakongomani, hawezi kunishinda. Wafanye audit ya fichier électoral, kisha wawe na Président Martin Fayulu Madidi. Kama Felix anapata sauti mingi, tuko mu 2023, atapata 3% ya 2023 ndio atapata ile, ndio ujue. Na kama nakatala kufanya audit ya fichier électoral ni kwa sababu yeye peke anajua kwamba hakuna Mkongomani. Tuulize tu hapa, nani mtu wa Uvira mwenye anaweza toka tu anaenda mu urne, anaenda voter Felix? Zamiri yako iko nakwambia kwamba na wewe hauwezi kulogota Felix, utamlogota pour quel résultat? Ni kusema ya kwamba tupende nchi yetu, na kuipenda nchi yetu tukubali mabadiliko, na mabadiliko hayatatoka uzunguni, hapana. Mabadiliko yatakuja kutoka kwetu sisi wenyewe. Tukishakubali ya kwamba tutabadilisha nchi, na kweli nchi yetu itabadilika.
Ndio, tunashukuru, tunamaliza. Tunashukuru waandishi wa habari wote ambao wameripoti, ambao wamekubali aliko letu. Tunashukuru wanamemba wa chama cha ECiDé. Tunashukuru wakaji wa Uvira, Wakongomani wote ambao wamekubali kuja kusikiliza mazungumzo haya na waandishi wa habari. Mtatulia razi sababu wengi hawazoei kipindi kama hiki. Kuna wale ambao walikuwa na maswali ya kuuliza, lakini sababu ilikuwa ni conférence au point de presse, hatungeruhusu yule ambaye hayuko mwandishi wa habari aulize swali. Basi tunawashukuru, tutashimama tunaimba wimbo wa taifa, alafu tunarudi nyumbani. 1, 2, 3. Debout Congolais, par les forts, unis dans les forts.
Tremble, tremble jouer au doux soleil, tremble jouer du 30 juin, jour sacré soit les témoins, jour sacré de l'immortel, serment de liberté que nous léguons à notre postérité pour toujours.
Asante, tunashukuru.
Tunashukuru sana.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.